Zitazame dakika 90 za pale. Ulikuwa ni mchezo aina gani?
Ile Doumbia mimi najaribu kumtetea lakini ananivunja nguvu.
Eh?
Namtetea sana lakini yaani ananivunja nguvu kweli kweli, lakini mchezaji
Cheka mabao.
yule bwana yule
Eh.
yule safari magoli 20 atafunga.
Eh?
Ligi hii atamaliza na magoli 20.
Mbona ongea kishingo upande ndugu yangu?
Bwana namtetea lakini nashindwa ni. Lakini mimi nasema vipi?
Hebu sema nyeupe hiyo sasa ambayo unaogopa.
Kocha
Ehe.
anajichanganya mwenyewe.
Kocha?
Anajichanganya mwenyewe.
Kumaanisha nini?
Yule Doumbia sasa hivi yule atakuwa ingie bado dakika 10, 15, 20 ndio muingize Doumbia.
Dakika za juu.
Sasa hivi mwachie ile ile acheze Mpanzu. Umeelewa? Acheze Mpanzu. Sasa akimng'ang'ania Doumbia aweza akamfelisha.
Kocha Eh?
Lakini Doumbia mchezaji, mchezaji.
Mbona eleweki mzee wangu?
Na mimi nimesema tu ni mchezaji wa mpira.
Ehe.
Lakini mimi najaribu kumtetea lakini ananipa kazi ngumu. Lakini nasema vipi, ni mchezaji tu.
Dakika 60 Ni mchezaji tu.
Ni mchezaji wa Simba, ndio tushasajiliwa, ni mchezaji wetu, hakuna jinsi.
Avumiliwe.
Tumvumilie sasa, tutafanyaje sasa? Ndio ushakuwa mwanao, mwanao, mwanao tu. Mwanao, mwanao tu.
Hebu turudie hapo kwa Doumbia. Doumbia kwamba
Yule si mtoto wetu. Tunamvumilia. Lakini mimi namwambia kocha yule anampa bado dakika 15, 10, 20, au anaingia Doumbia mpaka hajazoea mazingira. Yule mazingira tu hajazoea.
Mbona huyu si ndo mla ambaye mlisema akisajiliwa watu wote watapita kinyume nyume?
Na mimi nilitembea kinyume nyume.
Eh?
Nilitembea kinyume nyume.
Vipi sasa?
Ndio maana nimekwambia vipi? Yule magoli 20 anafunga.
Magoli 20.
Atafunga.
Uhakika.
Uhakika ni.
Kabisa.
Sema tu mimi nakwambia vipi? Kocha yeye mwenyewe tu anang'ang'ania tu. Yule sometimes yule anamuingiza kama mechi na Pamba yule. Yule bado mechi dakika 10 ndio unamuingiza. Linakuwa linapasha kule. Dakika 10 unaliingiza, linapiga goli. Sasa kitendo cha kupiga piga goli, yani akiingia dakika 10 anafunga goli, pale ndio kidogo anarudi kwenye morali, ndio sasa atakaa kwenye level. Lakini sasa hivi akilazimisha kumwanzisha, yule anazidi kumpoteza.
Eh?
Yaani kocha anavyoendelea kumpanga kuanza anampoteza.
Mashabiki ndo ambao wanasema mnampa pressure Doumbia.
Sasa ili kumtoa kwenye pressure sasa yule ndo unampa dakika 10 ili kwanza akae azoee. Zile dakika 10 akiingia anafunga. Basi pale atarudi kwenye na. Lakini kwa sasa hivi anavyomwanzisha ndo anamtoa, anamharibu kabisa. Lakini yule bonge la mchezaji.
Akipewa dakika 10 unamwona akienda kutoboa dirisha dogo.
Mimi rafiki yangu Vile namtetea lakini napata tabu. Namtetea lakini nitafanyaje? Bwana yule bonge la mchezaji rafiki yangu. Doumbia mchezaji. Simba mpaka sasa hivi morali haina. Ni timu nzuri lakini haina morali.
Haina morali.
Kwa hiyo jana ukiangalia kabisa mpira tunaocheza ni yani kama wachezaji hawataki kucheza.
Kwa nini mzee wangu?
Mimi sijajua ni morali nadhani imekuwa chini. Lakini kwa mfano kama ile morali inarudishwa pale nadhani kuna vitu.
Eh?
Kuna vitu.
Vitu gani tena?
Ndivyo kugombana.
Ushindi wa goli 2 ama 3 hakuna morali?
Na sasa ushindi sasa tumepata, lakini tumeupataje? Kabisa unaona kwamba timu tatu tumepata ushindi kwa sababu na timu yetu tunacheza nayo. Kwa sababu ya timu yenyewe kama ingekuwa iko nzuri, walikuwa nao wanapata magoli.
Wanapata magoli. Lakini mmeshinda goli 2 na mlikuwa pungufu.
Ndio tumeshinda ndio, lakini kama tulikuwa tumecheza timu nzuri, ndio jana alikuwa anapata magoli. Kwa sababu ya nini? Timu haichezi kwa morali. Tumeshinda sawa, lakini timu haina morali. Kwa hiyo inatakiwa timu irudishwe kwenye morali yake.
Vipi
Msimu ulioisha huu mpaka Simba inashika nafasi ya pili kwa kuibiwa. Umeelewa? Tatizo watu wote tulikuwa tumeshikamana. Lakini leo utasikia huyu huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu, huyu anamwambia wewe unauza jezi feki, huyu anamwambia wewe chawa, yani vurugu mechi yani. Na hili jambo la sisi kufanya vurugu, yani kufanya fanywa hivi. Haya mambo wenyewe wanajua.
Wanajua wenyewe.
Hao wenyewe wanafanya hivi, wana maslahi yao, sisi kutufanyia hivi.
Nini chanzo cha haya yote? Tukianza kwa mashabiki wenyewe kwa wenyewe mmeanza kunyosheana mashati.
Chanzo cha haya yote kwa sababu sisi hatutakiwi katika hii nchi.
Eh?
Haya yote unaona kwa sababu nchi hii sisi hatutakiwi, yani sisi tunatakiwa tuishi hivi hivi tunavyoishi.
Nani? Hamtakiwi kina nani sasa?
Simba Sports haitakiwi katika hii nchi, yani haitakiwi ifanye vizuri. Wenyewe hawataki.
Viongozi au wenyewe watu?
Wote hao wenyewe.
Wanasema wanapambania jezi feki, wanaona kama baadhi ya mashabiki wanasapoti jezi feki, wao wanapigwa vita kwa sababu wanapambania jezi feki.
Ni mwanachama gani aliyosema bana jezi feki ziuzwe?
Eh?
Mwanachama yupi aliyosema kwamba jezi feki ziuzwe?
Kwa sababu wao kwenye kupambania jezi feki kuingia baadhi ya maeneo Kwanza kutafuta jezi feki ndo hii migogoro inaanza.
Sasa wao wanapambania jezi feki wala tuelewi. Maana hapo lazima muulize maswali yao. Wanapambania jezi feki. Unajua katika vitu Yanga ambavyo mpaka leo vinawauma, ilikuwa goli 5 zilikuwa zinawauma. Umeelewa? Yanga kupitisha bakuli. Yaani timu ikaenda sehemu inatembeza bakuli. Hiyo Yanga kinauma na wanataka na Simba nao tupitie huko. Ndio mipango yao na ndio nia yao. Kwamba na sisi Simba tuende kwenye bakuli. Nakwambia Simba tunavurugwa.
Simba mnavurugwa.
Tumemaliza ligi unajua tulikuwa tunaelewana, tuna maelewano. Na Simba ikawa inafanya vizuri.
Na mwenyekiti alikuwa Mangungu.
Nielewe kwanza, timu ilikuwa inafanya vizuri, tulikubana kuelewana. Tumekwenda vizuri. Wachezaji ni wale wale waliomaliza msimu. Umeelewa? Aliyopungua nani? Zaidi yao sema ni mwalimu kachukua na Yanga. Zaidi hapo hakuna mwingine. Timu iko vile vile. Lakini tunakuja kaa tunajiuliza, tatizo lake ni migogoro tu.
Tatizo la Simba sio mashabiki, sio viongozi.
Ni migogoro. Yaani leo hii mashabiki wanagombana, mashabiki kwa mashabiki, viongozi nao kwa viongozi wanagombana. Yaani ndio hiyo. Sasa tatizo hili kama migogoro itawekwa pembeni. Simba safari mapema tu anakuwa bingwa.
Kama migogoro
Inakuwa inapotea, inakuwa haipo. Simba mapema tu safari anakuwa bingwa.
Wanatumika katika kuvunja, sawa, nguvu ya wanasimba ambao wanamsapoti Jayrutty. Watu wasinunue jezi feki, tununue jezi original. Ina maana kuna watu wana biashara zao za jezi feki. Imewauma sana swala la Jayrutty kutapakaza mainfluencer Tanzania nzima katika kila mkoa, katika kila center ili kuweza kukamata jezi feki. Wa kwanza kukamata jezi feki nilikuwa ni mimi GB 64. Nilipigiwa simu nyingi sana za vitisho.
Kumbe ulitishwa.
Si umeelewa? Wewe unajifanya Simba ya kwako. Si unajifanya nini? Wewe Jayrutty baba yako. Si hapana. Umeelewa? We did this because of Simba Sports Club. Tunafanya haya kwa ajili ya maslahi ya Simba. Sio kwamba tunamkomoa Jayrutty. Jayrutty amewaahidi Simba vitu vingi. Sasa kama hajauza jezi, watu wanavaa jezi feki, yeye anawezaje kutekeleza hizo ahadi alizotuahidi? Ni ngumu sana kumpata mzabuni wa jezi anayefanana na Jayrutty. Ngumu.
Simba.
Yaani hajawahi kutokea East Africa hii na Central, hajawahi kutokea mzabuni wa jezi ambaye anatekeleza mkataba wake kama Jayrutty. Kwanza mkataba mkubwa wa jezi ni wa Jayrutty. Wewe leo eti unasema eti ana hela ndogo, sijui nini, mkataba umemshinda. Jayrutty ameingia mkataba na rais wa Rwanda na Burundi kutengeneza jezi za timu ya taifa ya Rwanda na Burundi kuelekea kwenye AFCON. Jayrutty ameingia mkataba na rais wa Rwanda kuzitengenezea jezi timu za nchi yake, Lions Sport pamoja na APR, wote wanatengenezwa jezi na Jayrutty. Leo unapoiangalia Lions Sport wanavaa jezi zinazotengenezwa na Jayrutty. Jayrutty ameiheshimisha Simba kwa mara ya kwanza tunavaa jezi inayotengenezwa miongoni mwa kampuni 5 bora duniani. Yaani Diadora, Nike, Puma, Adidas na Umbro. Jayrutty ameenda kuingia kwenye kampuni ya Diadora ndo anaitengenezea Simba jezi. Umeona Diadora hii? Lini tushawahi kuvaa? Alafu leo unakuja kirahisi rahisi tu, oh Jayrutty mkataba umemshinda, eti oh sijui nini sijui kitu gani. Jayrutty unamjua mwaya vizuri wewe. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna kuwapiga vita wale mainfluencer waliopata ajira kwa Jayrutty. Yaani wamepata riziki. Kuna vita ya kiuchumi hapa. Hawa waliozungumza wote mtafute hata mmoja ambaye yupo katika hii program ya Chaka tu Chaka. Wote hawapo, si ndio? Si umeelewa? Hawa mainfluencer wanapigwa vita kwa kazi wanaoifanya kukamata jezi feki. Kuna watu tushazibia riziki zao, jezi zao ziko kwenye magodauni, wamezificha, hawawezi kuzitoa kwa sababu zikitolewa zinakamatwa. Kila mechi ya Simba mainfluencer wapo. Nimepeleka vijana wangu wako Bukoba, mimi ninaumwa sikwenda, lakini ya Mwanza nipo. Bukoba umeona shughuli iliyofanyika kule. Sasa nafikiri huyu mtu atampenda huyu. Vita ya kiuchumi ni ngumu. Ni afadhali upigane vita ya gobole au bunduki au ngumu.